Kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana siku hii ya leo ambayo ni siku ya Kongamano la Biashara Mtandao na Anwani za Makazi, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya Siku ya Posta Duniani kwa mwaka 2022. Aidha, nichukue fursa hii kuwapongeza kamati ya maandalizi kwa kazi kubwa sana ya maandalizi na hatimaye kufanikisha shughuli hii ya leo. Niwashukuru wote mlioalikwa na kukubali kutenga ratiba zenu kuweza kufika hapa katika kongamano hili. Kwa kuwa siku ya leo ni kongamano, na mimi sitapenda kutumia muda mrefu kuzungumza. Mengi nitazungumza kesho katika hitimisho ya Siku ya Posta Duniani, lakini niseme machache tu. Bahati nzuri, pengine unaweza ukaita sio nzuri, tunaishi kwenye dunia ambayo teknolojia imerahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi. Tunaishi zama ambazo wananchi na wateja si tu wanatamani kupata huduma popote pale walipo, lakini pia wanatamani kupata huduma muda wowote wanaotaka ndani ya siku au masaa yote 24. Tuko kwenye dunia ambayo mifumo ya biashara ya miaka 10, 20 iliyopita ni tofauti kabisa na mifumo ya leo. Tofauti kabisa. Ninakumbuka wakati tunasoma tulifundishwa hesabu za ankara. Unapewa shilingi 10, unakwenda sokoni, chungwa moja senti 2, unanunua machungwa mawili, alafu swali linasema utarudi na chenji ya shilingi ngapi? Yalikuwa ni mazingira ambayo utakwenda sokoni kweli ukiwa na fedha hiyo na utafanya hesabu kwa kichwa ili ujue unarudi na chenji kiasi gani. Lakini leo tunazo mashine ambazo zinafanya kazi kama robots. Hatuhitaji tena kutumia vichwa vyetu. Miaka ya hivi karibuni, upangaji wa bei kwenye bidhaa, sehemu kubwa ya njia ambayo imekuwa ikitumika ni ya kuchukua gharama zako alafu na kuongeza faida yako. Lakini dunia ya leo imehama. Biashara zote zinahama kutoka katika namna ya kawaida zinakwenda kwenye mifumo. Kitendo cha biashara kwenda kwenye mifumo, hata mfumo wa upangaji bei umebadilika. Ukichukua leo risiti ya umeme, kile kirisiti kile umelipia umeme, hata kwenye simu utagundua kwamba kuna hela ambayo TANESCO anaipata, kuna wadau wengine wamejitokeza kwenye mifumo. Utamwona REA, utamwona EWURA, utamwona nani, wako na wao wamejitokeza kwenye mifumo. Kwa hiyo kitendo cha biashara kuhama kwa namna ya kawaida na kwenda kwenye mifumo kunavutia wadau wengine ambao ni lazima uwatazame unapopanga bei. Vinginevyo unaweza ukajikuta unapanga bei ambayo unakula hasara, kwa sababu kuna wadau wengine wanajitokeza kwenye mifumo. Leo tunazungumza mifumo ya maduka ambayo watu wanajenga majengo ya duka, watu wanatoka majumbani wanakwenda madukani. Lakini dunia inatulazimisha sasa tutoke kwenye maduka physically, alafu mtu awe na uwezo wa kupata bidhaa yake na huduma yake popote pale alipo. Maana yake nini? Ujenzi wa maduka tulionayo Kariakoo, Magomeni, sijui Kigoma, sijui wapi, utakufa tu siku za usoni. Yatabaki ni majengo kama hifadhi na makumbusho. Huu ni ukweli usiopingika, kwa sababu dunia ilipo sasa, watu wanahama, wanaondoka kwenye maduka moja moja, wanaenda kwenye maghala na mfumo wa biashara mtandao. Linajengwa ghala kubwa, lile ghala linaachwa slot, linaachwa maeneo ambayo mtu ataweka bidhaa zake anazotaka ziuzwe. Kuna bidhaa za spare parts za magari, weka hapa. Kuna vipuri, weka hapa. Kuna zabibu, weka hapa. Kuna vyakula, weka hapa. Ghala.
Linakuwa managed kwa njia za mifumo, kiasi kwamba mtu yeyote akiagiza chochote kile wakati wowote, wako maafisa ambao wana manage oda zinazokuja kwenye ghala lile kupitia mifumo ya biashara mtandao, halafu zile bidhaa zinapelekwa nyumbani, zinapelekwa maofisini, zinapelekwa nchi yoyote ile inakotakiwa kutokea kwenye ghala na sio kutoka madukani. Na wale wanao manage yale maghala wanakuwa na level ambayo wanajua ikifika level hii tumwambie mwenye bidhaa zake aongeze bidhaa zikae store ili zipatikane muda wowote. Kwa mfumo huu, maana yake viwanda vya ndani na vya nje ya nchi vinaweza kuwa vinazalisha bidhaa na zinawekwa store na zinapatikana popote pale ndani ya nchi na nje ya nchi kwa wakati wote ule, na zikasambazwa kutokea kwenye maghala hayo. Maana yake ni nini? Miaka 6, 10 ijayo inawezekana tukawa tunazungumza hamna mtu anafuata nguo Kariakoo, badala yake watakuwa wasafirishaji ndio wanafuata hizo nguo kwenye maghala na kuwapelekea wananchi kokote kule waliko. Inawezekana ninazungumza vitu ambavyo mwingine anaona ni ndoto, lakini Posta tumeamua kuitimiza hiyo ndoto unayoiona ni ndoto, ili kuhakikisha Watanzania wanapata bidhaa hizi popote pale walipo kupitia duka mtandao la Posta ambalo litakuwa limeunganishwa na maghala haya ninayosema. Anwani za makazi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake ambazo ameongoza operation ya anwani za makazi, na zoezi hilo la anwani za makazi limefanikiwa. Lakini tunayo kazi ya kufanya zaidi ya hapo. Je, mazingira yote yako tayari na niwezeshi au kuna kazi kidogo ya kufanya? Leo ukitaka kwenda kokote kule, hata ukakosea ukaamua kwenda kwenye Google Map, nipeleke Magomeni eneo hili, iwe kwa sauti iwe pasipo na sauti, utaongozwa, utafika. Maana yake ni nini? Dunia inawaza zaidi ya kile tunachokiwaza. Kongamano hili ni matarajio yangu kama mgeni rasmi kuwa tutatumia muda huu kujadili wapi tulipo, wapi tumetoka na wapi tunapokwenda kwenye mazingira ya biashara mtandao, kwenye mazingira ya anwani za makazi. Lakini yapi tufanye? Leo ndani ya nchi yetu wanaojishughulisha sana na biashara mtandao wengi ni vijana na wanawake. Hatuwaoni wazee. Hivi ni kweli kwamba wazee hawawezi kufanya chochote? Lakini hatuwaoni wanafunzi. Mwanafunzi leo akimaliza shule ya msingi, ukimuuliza mbona upo upo tu, utasikia nasubiri matokeo. Akimaliza form 4, mbona upo upo, nasubiri matokeo. Akimaliza digrii yake, mbona upo upo, nasubiri kazi. Kwa hiyo uzoefu wa kusubiri ulianza tangu darasa la saba. Kwa hiyo ana uzoefu wa kusubiri sana, lakini hivi haiwezekani tukatengeneza mazingira kiasi kwamba anaposubiri matokeo kuna kitu fulani anakifanya kupitia biashara mtandao. Anapokuwa chuoni hawezi kuwa anaendelea na masomo huku ana kitu fulani fulani anakifanya kupitia biashara mtandao. Yako mahusiano makubwa yaliyoko kati ya biashara mtandao pamoja na anwani za makazi, kwa sababu tunatamani mtu akiwa ofisini kwake anahitaji chakula, sio tu kwamba awe na mashaka na anapoagiza watamuua, awe na uhakika kwamba akiagiza chakula chake kupitia Mifumo kiko salama na kitamfikia muda wote anaotaka. Kwa umahiri wa wachokoza mada na wawasilishaji, ninaamini tutapata fursa kupitia kongamano hili kufahamu wapi tumetoka, wapi tulipo, na pengine nini kifanyike ili tuweze kufanya vizuri na kulisaidia taifa letu. Ni matarajio yangu kama mgeni rasmi, baada ya majadiliano ya kongamano hili, taarifa itaandaliwa, itawasilishwa kwa mamlaka husika ndani ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili maeneo ya kufanyia kazi yafanyiwe kazi na hatimaye tujenge mazingira rafiki kwa biashara mtandao ndani ya nchi yetu pamoja na mifumo yetu ya anwani za makazi. Nihitimishe tena kwa kuwashukuru kwa kuitikia mwaliko na kuwapongeza kamati ya maandalizi kwa kuandaa kongamano hili. Niwatakie kila laheri katika majadiliano yenu, niwatakie kila laheri katika mawasilisho. Naomba kutamka rasmi ya kuwa kongamano la biashara mtandao na anwani limefunguliwa rasmi. Asanteni sana.